Yule atakaye itakasa nafsi yake. Qad aflaha man tazakka, tazakka fala tuzakku. Zaka ni utakaso na usafi. Sasa mbele yetu pana ibada ya zaka. Tushajua maana ya zaka ni utakaso. Anayetoa zaka anatafuta kujitakasa, kujisafisha, kuwa safi. Zaka ni tofauti na sadaka, vitu viwili tofauti. Ukiteleza kidogo katika ibada ya zaka inaangukia sadaka. Sadaka yani ni kuonesheni tofauti ya zaka na sadaka. Sadaka haina kiwango maalum, unatoa kiwango chochote, dala, shilingi 10, yoyote. Lakini zaka imewekewa kiwango maalum. Sadaka unaweza ukatoa kitu chochote, ni nguo, viatu, kofia, chochote. Lakini zaka ni kitu maalum. Kwa hiyo ni kiwango maalum na ni kitu maalum. Sadaka unaweza ukatoa wakati wowote ule, ni usiku, ni mchana, siku yoyote, mwezi wowote. Lakini zaka imewekewa wakati maalum. Sadaka unaweza ukampa mtu yoyote, kafiri, mtu yoyote ukampa sadaka, au ni Muislamu kafiri, sadaka unampa. Lakini zaka inapewa watu maalum. Kwa hivyo hii zaka huwa ni ibada maalum. Ukikosea kufuata ule utaratibu, itahesabika ni sadaka, na wewe utakuwa bado unadaiwa zaka. Unaona? Kwa hivyo pana haja Muislamu kuweza kujua zaka ni nini na sadaka ni nini. Tumetoa mifano hiyo. Ni nani huyo wa kutoa zaka? Zakatul fitri. Zakatul fitri anahitajika atoe kila muungwana, mtu aliye huru na pia mtumwa, mkubwa, mdogo, mwanamume, mwanamke, mzee, mpaka mwenda wazimu, mpaka mwenda wazimu kutolewa zaka. Ama mtoto mchanga aliyemo tumboni inapendekezwa, sio lazima, inapendekezwa atolewe pia naye zaka. Kwa hiyo hao ndio wanaohitajika kutoa zaka. Unapotaka kutoa zaka, inahitajika uwe umefikisha kiwango maalum. Maskini aliyehohehahe, fukara yule, yeye halazimiki kutoa zaka, zakatul fitri. Zakatul fitri analazimika, sio hiari, analazimika kutoa mtu anayemiliki mlo wa siku nzima. Maadamu unamiliki mlo asubuhi, mchana na jioni, basi tosha, wewe unalazimika kuweza kutoa zakatul fitri. Yule asiyelazimika ni mtu ambaye hamiliki mlo wa siku moja. Sisi tufahamiana. Kwa hivyo yule anayetoa zakatul fitri ni mtu aliyekuwa na uwezo wa kumiliki mlo wa siku nzima. Pamesalia shilingi 565. Kwa hiyo inshallah tujibidishe hii 500 itushinda. Rudia kwa mara ya mwisho. Ushaona, awe anamiliki chakula cha siku nzima. Ni kiwango kipi ni chakula kipi kinatolewa? Zakatul fitri hutolewa chakula kinacholiwa Kilogramu 2000, yani kilo 2, yategemea na uzito wa, sababu kuna kama ni unga wa ngano basi ni gramu 2300, kama ni unga, kama ni mchele basi gramu 2575. Ndio maana ikakadiriwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema alikuwa akitoa swaa. Swaa ni kibaba au pishi lile la kupimia zamani, ambapo zamani watu walienda sokoni walitumia mikono kupimia vyakula. Sasa anapochota yule mfanya biashara, wataka kiasi gani mchele? Hawana kilo, kilo zimeanza kuletwa saa hii. Alichota mkono wa kwanza, mkono wa pili, mkono wa tatu, mkono wa nne. Hiyo ndio saa moja. Moja, mchoto mmoja uliitwa mudu. Mudu bana, nataka mudu mbili. Kwa hivyo yule muuzaji anachota mkono wa kwanza, mkono wa pili, nipe pesa. Ushaona, nataka saa moja, achota mikono minne, mikono ya mtu iliyokamilika, sio mikono midogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inatolewa swaa, zaka ni swaa moja, ambapo imekadiriwa kwa sasa ni kama kilo 2.5 takriban ya chakula kinacholiwa katika eneo lile. Wanapewa kina nani? Apewe nani? Zakatul fitri hapewi mtu ambaye si Muislamu. Ukimpa ambaye si Muislamu, hiyo inaitwa sadaka, hiyo umetoa sadaka, bado unadaiwa zakatul fitri. Hii ni ibada maalumu, kwa hivyo lazima itekelezwe kiibada. Wale ambao sio Waislamu wasio wakaona Waislamu wachoyo, wasubiri watapewa sadaka, lakini kama ni zaka ni mambo ya mafungamano na dini. Kwa hiyo nao kama ni maskini wanahitaji zaka ile, wanahitajika wawe Waislamu. Kwa hiyo sio mambo ya choyo, ni ibada maalum. Apewe maskini aliye hohe haya. Watu wasiopewa ni hawa watu wanne hawapewi zakatul fitri. Ukimpa umeambulia batili, inahesabika ni sadaka. Hapewi tajiri, tajiri hapewi. Yeyote unayemjua huyu kidogo yuko sawa, huyu wewe wampelekea, hapewi tajiri. Na pia yule ambaye wewe unalazimika kumlisha kama baba yako, mke wako, watoto wako, eti unampatia mwanangu, chukua zakatul fitri, wewe mwenyewe unahitajika kumlisha. Au baba, nakuletea zakatul fitri yangu bana, na kuona maskini, wewe unalazimika kumlisha. Sijui mme, mke wangu mimi nakupa zakatul fitri yangu nakupa, alafu upike tule. Hii yote pia bado wewe unalazimika lakini mke anaruhusiwa, anaweza akakupa yeye zakatul fitri yake, ikiwa mke ni tajiri, wewe mume ni maskini, kwa sababu mke halazimiki kumlisha mume, mume ndiye anayelazimika kumlisha mke. Sasa inapotokezea mume ni maskini, mke ana kipato, kwa hiyo anaweza kumwambia mume wangu, bana, zakatul fitri yangu hii nakupa wewe, maskini nakupa, inaruhusiwa. Lakini mume kumpa zakatul fitri haifai kumpa, kwa sababu unalazimika wewe kumlisha. Mwingine asiyepewa ni alkafir, kafiri. Kwa hiyo tajiri hapewi, na mtu ambaye wewe una majukumu juu yake unalazimika wewe kumlisha, na pia asiyepewa ni kafiri. Mtu wa tatu. Wanne ni yule anayeitumia zakatul fitri katika njia ya haramu. Huyu bana, nikimpa zakatul fitri, huyu ana jiko, huyu anaenda kuuza akanunue mgokaa. Sasa huyu hapewi. Ukishajua tu hawa ni watu ni kiwango wanaenda kuuza, Toa zaka na kwenda kuuza ikatajwa, kwa sababu unapopewa ni milki yako, kwa hivyo una haki ya. Lakini sasa unapojua huyu itakuwa nimechangia yeye kununua vitu ambavyo vya haramu au kujitafutia uhusiano na watu fulani, vitu kama hivyo, inakuwa mtu yule hafai kupewa. Ni wakati gani zakatul fitri inatolewa? Zakatul fitri unaweza ukatoa kabla ya Ramadhani kwa siku mbili au kwa siku moja. Mfano, kabla ya Idi kwa siku mbili au siku moja. Kwa mfano, Ijumaa itakuwa Idi inshallah, kwa hiyo bado siku mbili Idi. Kwa hiyo unaweza ukaanza kutoa leo, kesho ukatoa, sorry, kesho ukatoa na kesho kutwa Alhamisi, au ukatoa hiyo Alhamisi. Lakini wakati ulio bora wa kutoa zaka yako ni ile inda ghurubi shams, wakati jua linazama. Kesho ni Idi, jua limezama, hiyo Alhamisi ya jioni yake na asubuhi ya Idi ndio wakati muwafaka, sababu dini wakati mwingine inaweka ibada nyakati mbili, waktul jawazi wa waktul fadila, wakati unaoruhusiwa na wakati ulio bora. Sasa wakati ulio bora ni wakati ule wa alfajiri ya Idi au magharibi ya kuamkia Idi. Kama mfano hii swala tumeambiwa kuswali swala mwanzo wa wakati ni bora zaidi kuliko kuswali mwisho wa wakati, lakini unaweza ukaswali mwisho wa wakati, lakini wakati ulio bora ni mwanzo wa wakati. Hii salatu al-ishai, mwajua isha saa ngapi? Muda wa salatu al-ishai wa saa ngapi? Mtezi, salatu al-ishai muda wake wa mwisho unaisha eh? Na eh? Karibia na alfajiri pale, kabla alfajiri haijaingia. Kwa hiyo ukitaka kuswali ishai unaweza ukaswali saa 1 jioni, saa 2 swali, saa 3 ukitaka swali, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 unaweza ukaswali ishai yako. Huu wote ni wakati wa ishai, lakini wakati ulio bora ni wakati wa mwanzo. Tumefahamiana? Kwa hivyo zakatul fitri ina wakati unaoruhusiwa na wakati ulio bora. Wakati ulio bora ni ule wakati wa mwisho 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 pale. Lengo la zakatul fitri nini? Lengo lake, kwa nini Waislamu wanatoa hii? Ili iweje? Ili ipatikaneje? Kuna nini? Kwa malengo mawili tu. Zakatul fitri malengo yake ni mawili: tu'matu lilmasakin wa tuhratu lisaimi, ili kuwalisha maskini, ili kuwazuia siku ya Idi wasianze kurondea rondea na kuomba huku, kwa sababu hawana chochote. Kwa hiyo chukueni chakula ili msiombe. Na ndio maana ukaambiwa ni kweli unaweza ukatoa kesho zakati, lakini toa ile alfajiri ya Idi, kwa sababu ukimpa mapema atakula mapema, alafu siku ya Idi hana, atarudi kuombaomba. Kwa lengo kubwa ni kuwazuia maskini wasiombeombe siku ya Idi, isipatikane watu wanakula mabiriani manini, wao hawana, kwa hiyo wanapewa na wao. Na lengo la pili ni utakaso wa saumu. Hii mtu asituambie hapa, mimi jamani, nafunga hii saumu yangu, nimepata 100% mimi. Kuna utelezi, kuna dosari dosari kama vile kutukana, kusengenya, labda umetazama vitu ambavyo havifai, umesikiza vitu ambavyo havifai. Vyote hivi haviharibu saumu, lakini vinapunguza thawabu za saumu. Unapotoa zakatul fitri inasafisha hizo kasoro. Ndio umuhimu wa kutoa zakatul fitri, ili saumu yako iende kwa Mungu ikiwa imetakasika, imekuwa safi kutokamana na masengenyo, Kutukana, kupigana, vitu kama hivi haviharibu saumu, lakini vinapunguza thawabu na vinatia dosari saumu yako. Kwa lengo la zakatul fitri ni haya malengo mawili. Jihadharishe kabisa na utoaji wa zakatul fitri pesa. Kuna watu hutaka kutoa pesa, akaamua wacha nikanunue zakatul fitri kilo ngapi? Kilo 2.5. Kwa hivyo hiyo kama shilingi 250 hivi. Kwa hiyo anatoa zakatul fitri yake pesa. Wanachuoni wasema hii ni ibada, usitake kutiatia malengo yako mengi. Toa chakula, dini imekwambia toa chakula, licha kwamba pesa zipo. Dhehebu la Imamu Abu Hanifa yeye alipendekeza kwamba jamanini, kutoa pesa ni bora, fadhali pesa ni bora. Mtu anaweza akatoa pesa kwa sababu ukimpa mtu pesa umemsaidia pakubwa kuliko kumpatia chakula. Leo huyu ukimpatia mchele na alsa sijui na nini, lakini hakuna mtu ana alsa za pesa, sijui ana presha ya pesa, sijui ikamtia maradhi. Hapo tunakubaliana sote, kila mmoja hana ugonjwa kwa, lakini hii mimi sili hii achagua chagua. Yeye akapendekeza kwamba afadhali yule maskini mpatie pesa. Ukimpa pesa atakuwa atajipanga vizuri kuliko wewe uliokuja ukampa. Nina nukuu, sio natoa fatwa hapa au nasema ustadhi alisema, nina nukuu vile alivyosema. Ukimpa kilo 2.5 za mchele, bado hujamsaidia, hujampa makaa hapo, atahitaji uto, atahitaji mboga bado. Lakini ukimpa pesa mwenyewe atajipanga, nitanunua uto, chumvi, makaa na nini, unaona kidogo atafurahika siku ya Idi. Sijui amekuja amepatia mchele, yule mchele, yule mchele, michele. Sasa hii michele italiwa ikiwa kavu hivi, sihitajika mboga, inahitajika makaa, kiberiti, vitu hivyo. Akapendekeza kutolewe pesa, lakini dini haiendi hivyo. Akaambiwa kwamba ni kweli unayosema yanaingia akilini, hayatoki, lakini dini imesema hivyo. Wajua, tusiangalie mambo, kuna mambo mengine katika dini yanaitwa ibadatun ghairu maqulati maana, ibada isiyoingia akilini. Kuna ibada nyingine tumewekewa, wewe hata utafute kuna nini uweze ukapata jibu. Kwa nini kila tukija kuswali tunaosha uso, tunaosha? Kwa nini tusianze miguu ambayo ndio michafu, alafu sasa ndio tuoshe? Alafu kwa nini tuoshe mpaka hapa? Kwa nini? Kwa nini? Hebu tafuta ujue sababu. Kwa nini tukiswali tufanye mikono hivi? Hii ndio nini? Tafuta hikma gani? Kuna kwa nini tufanya hivi? Tufanya hivi? Kwa nini tufanya twarukuu hivi? Kwa nini twainama? Hizi ni ibada ghaira maqulati maana, ibada ambazo haziingia akili, ziko nje ya upeo wa akili yetu. Ndio maana ya ibada, yani ni utiifu. Wale waganga huwa wana matambiko yao, ukiona vile wanavyofanya waulize, kwa nini wafanya fanya hivi, wacheza cheza hivi, kwa nini? Takwambia ndio matambiko yetu hayo, hayana maana yoyote. Allah ndiye anayejua hikma yake. Kwa hiyo tunapoambiwa tutoe chakula, usianze kujua, lakini mimi naona hivi. Dini haihitaji rai yako wewe, fuata vile ulivyoambiwa. Wewe ukitoa pesa utaambulia pakubwa. Dini yasema toa chakula, toa kibaba cha chakula, wewe watoa pesa. Ni wapi katika hadithi Mtume toeni pesa basi kwa dharura, toeni pesa? Wakati pesa zilikuwepo zama za Mtume, haijapatikana mtu kwamba alisema basi mtu kama itolewe pesa. Toa kiwango hicho ambacho kimeelezwa. Je, mtu anaweza akachanganya changanya? Tumeambiwa kilo 2.5. Sasa mimi nikachukua uto kidogo, kilo 1 ya mchele, Madhehebu ya Imamu Shafii yanayofuatwa sana barani Afrika, Imamu Shafii asema haifai hivyo. Kama ni mchele kilo 2.5, sio kuchanganya changanya. Katika madhhabu mengine ya Imamu Abu Hanifa na Hanbalia wasema unaweza ukachanganya, lakini kauli yenye nguvu ni kwamba usichanganye, sababu haijapatikana kwamba masahaba walikuwa tuchukue zabibu kilo kidogo kilo 1, alafu na mchele kilo 1 tuchanganye kilo 2 kilo 2 hapa, alafu tuchukue na tende nusu, tuna sa'an min sha'irin sa'an min uruz, kibaba cha mchele, kibaba cha unga, iwe ni kitu. Na je, lazima ni naweza kuwapa maskini mmoja nikakusanya zaka ya familia nzima nikampa yeye? Naam, yaruhusiwa kumpa maskini mmoja zaka ya watu wote. Na je, maskini anaweza akauza ile zakatul fitri yake? Naam, ile ni milki yake. Sasa ni kitu amepewa, imekuwa milki yake, ana haki ya kuitumia vile anavyotaka. Lakini naye anapopewa zakatul fitri ikawa imetosha mlo wa siku moja, yeye pia anahitajika atoe zakatul fitri. Huyu amemletea, yule amemletea, basi maadamu amekuwa na kilo hizo nyingi, naye analazimika, asione yeye ni kupokea tu, kupokea ana kigunia kizima. Wakati tumesema mtu anayetoa zakatul fitri ni mtu anayemiliki mlo wa siku moja, kwani hichi kigunia kizima unakimaliza siku moja? Kwa hivyo wewe unahitajika utoe zakatul fitri, sio kupokea tu, wapokea wapokea. Kwa hiyo tuchukulie labda asubuhi unakula nusu kilo, mchana nusu kilo, jioni nusu kilo. Kwa hivyo hiyo ni kilo, wewe kwa siku unakula kilo 1.5 kwa mfano. Haya, umeletewa kilo 10, wewe unalazimika lazima useme hauna kibarua, hauna asi, hizi yako umepewa, unalazimika lazima utoe zakatul fitri. Na kama pana swali kuhusu haya nimesema, na tunapo kama una zakatul fitri yako ni michele nini, kuanzia leo, kesho, kesho kutwa, leta hapa, sisi tutafikisha kwa hao maskini wanahusika. Naam.
Mfano una watu wengi sasa uwezo wako,
Naam. Familia watu wengi, na yeye ndiye msimamizi anahitajika kuwatolelea zakatul fitri, lakini akiangalia watu ni wengi, yeye ana uwezo wa watu kadhaa. Kwa hiyo utawatolea wale ulio na uwezo nao. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah hailazimishi nafsi zaidi ya uwezo wako. Umeona ni wawili ndio watolee hao. Na pia inaelezwa ikiwa kiwango chako hakikufika kilo 2.5, yaani umejitahidi jitahidi, kwa sababu unaambiwa toa kilichozidi, toa kilichozidi katika chakula chako cha siku nzima, ya kwamba siku nzima ni hichi, hichi ndio kimezidi. Nikiangalia hichi kilichozidi hakifiki kilo 2.5, ni hichi tu, basi unaweza ukatoa hicho. Waman qudira alayhi rizq falyunfiq mimma ataahu Allah, yule ambaye kimekuwa kichache basi atoe hicho hicho kilichokuwa kichache. Naam. Zakatul fitr ikatolewa hapa Likoni, apelekwa Ukunda. Labda ifanywe hivyo ikiwa kweli hapa Likoni hakuna eti maskini, hakuna maskini, wote matajiri, kwa hivyo ni sawa ipelekwe Ukunda, ipelekwe wapi. Lakini kama maskini wapo, isipelekwe mahala pengine, inaanziwa pale. Allahumma, labda iwe iangalia hao Likoni kidogo wanajiwezaweza, lakini wale wa kule mbali wako hali mbaya zaidi, ni sawa, inaweza ikapelekwa kule. Naam. Wabillahi naam.
ikiwa una uwezo wa kulipa kwa siku ya kutolea, alafu katokea mtu asema kusimamia, ni sawa?
Haifai.
Haitakiwi.
Na usimtolee mtu zakatul fitr kabla hujachukua idhini kutoka kwake. Mfano, mfanya kazi, wewe hulazimiki kumtolea zakatul fitr, lakini inapotokezea wataka kumtolea, ni ibada hii, lazima uombe ruhusa. Au mwanangu fulani yuko sehemu fulani, wacha nimpigie simu, huenda yeye akatoa kule, wewe pia na wewe kumbe wamtolea. Mefahamiana? Kwa hivyo unaomba ruhusa kwa yule unayetaka kumtolea zakatul fitr.
Wallahu a'lam.